Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga mastori mengi kabisa ya kiburudani. Leo tuna uwanja mpana kwa sababu weekend hii vimefanyika vitu vikubwa sana. Tunafurahi kuona game ya Bongo Flava imechange, imechangamka, vitu ambavyo tulikuwa tunavitaka tunaviona sasa hivi. Unajua game ikichangamka, ngoma zikatoka 10, 15, 20. Kati ya ngoma 10 hatuwezi kukosa ngoma 4 zikawa hits. Kati ya ngoma 20 hatuwezi tukakosa ngoma 10 zikawa hit. That's why we're talking about kukua kwa muziki wa Bongo Flava na game kuchangamka. Of course, watu ambao wamekuja kuichangamsha game kwa sasa hivi ni wawili, Diamond na Alikiba. Ni magiant wawili kwenye game ya Bongo Flava, lakini pia Afrika Mashariki na Kati. Wameamua kurudisha ule ufalme wao wa mwanzo, ule upinzani wao wa mwanzo wameurudisha kwenye game, na madogo wapo pembeni wanaiangalia. Nimependa the way Alikiba na Diamond walivyoamua kureact. Kwanza ni watu wawili wenye fan base kubwa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia ni wasanii ambao wanajuana. Alafu tatu ni wasanii ambao wanaheshimiana, yani hakuna kuvunjia mtu heshima. Kama tunapigana madongo, tunapigana madongo kwenye game tu, hatutaki kutoka nje ya maisha ya kawaida. Hizo ndio inaitwa competition kwenye mziki. By the way, mimi naomba mnivumilie kidogo kwa sababu ndio vitu ambavyo vina run. Kuna vitu vingi vya kuzungumza, lakini hivi currently ndio ambavyo vina run kwenye game ya Bongo Flava. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kuvizungumzia. Tumekuwa tukiwazungumzia washikaji sana kwa sababu wana run game, wana run hii game na vijana hawataki kuchangamka. Tutafanyaje sasa? Kwa hiyo hao ambao wana run game lazima wazungumziwe, na wameshatengeneza mazingira ya wao kuzungumziwa. Ngoja niwaambie kitu. Wasanii wetu hawa new generation, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Hawa ni wasanii ambao ni wakongwe sana kwenye huu muziki. Diamond ana miaka 14, nenda wa 15, I think 15 sasa hivi. Alikiba ana miaka 20 kwenye game. Still mpaka leo wana run game. Ujue kuna sehemu kuna changamoto kwa wasanii wetu hawa wachanga, wadogo, new generation na hata wengine wakubwa kabisa. Kuna sehemu hapako sawa. Haiwezekani wasanii kwenye game wana zaidi ya miaka 20, 15, lakini mpaka leo ndio wana run game. Ni kitu ambacho hakitakiwi kukubalika kabisa. Siongei kwa ubaya kwamba Diamond na Alikiba hawataki kurun hii game, no, wairani hii game, lakini tunatakiwa tutengeneze vijana wenye upinzani mkubwa kama Diamond na Alikiba ili game yetu iendelee. Ndio maana juzi wamekaa kimya, game yetu imekaa kimya. Wamerudi kwenye game, wamekuja tena kushika vijiti vyao, wasanii wengine kama hawapo vile. Yaani kwa sasa hivi hata utoe ngoma gani, hata ufanye nini, huwezi kupenya kwenye upepo wa washikaji wawili. Sio kitu rahisi kutengeneza hiki. Wametengeneza mazingira, wao wakizungumza kila mtu anakaa kimya. Ni magiant. Sasa swali langu, nyie wasanii wengine mnajisikiaje? Kwa nini wenzenu kama mshaona biashara kumbe ipo kwenye kurushana madongo, attention na vitu kama hivyo, why nyie hamtaki kutengeneza hizi attention? Of course niliona watu wanajaribu kuzungumza, huyu anamtegemea huyu, bila huyu huyu asingekuwepo, si ndio? Recap bwana, lazima tujaribu kuzungumza. Mimi ngoja niwaambieni kitu. Diamond ameshajua booster yake ni Alikiba. Alikiba amejua booster yake ni Diamond. Wale jamani wanafanya vitu win-win situation. Kama hawana kazi huwezi kuona wakazungumza. Wanazungumza pale wanapoachia mziki wao. Diamond anarusha dongo, Alikiba anarusha dongo. Kila mmoja anamtegemea mwenzake. Hakuna mtu ambaye unasema fulani anamtegemea fulani. No, hawa wanategemeana kwenye biashara. Wameshajua namna gani ya kucheza na vichwa, akili za mashabiki wa muziki. Diamond amejua mashabiki wa Alikiba nikiwagusa wapi wana react. Alikiba anajua mashabiki wa Diamond nikiwagusa wapi wana react. Sisi wenyewe wakireact, sisi tunafanya biashara. Hicho ndio ambacho nasema wasanii wengine wanatakiwa kuiga, sio kitu rahisi, lakini mnatakiwa kuanza kuitengeneza. Naona Harmonize, namuona Ray Vanny. Of course, mkitengeneza competition ya hivi, huu upinzani kibiashara ni mzuri kwenye uhai wa muziki wenu. Hata Diamond anapokuwa anarushiana madongo na Alikiba, huwaga anakuwa na furaha. Yaani naona kabisa anapenda. Lakini Diamond akihusishwa na watu wengine huwaga hapendi. Even Ali. Ali akianza kurushiana madongo na Diamond huwaga anakuwa yani yuko kwenye level ya happy. Ndio maana si mapati mfululu na vitu kama hivyo, you understand eh? Ehe. Na huyu mwingine anarusha huku anatoka jasho na ngoma. Kwa hiyo wao pia wanapenda kwa sababu wanajua biashara yao inaenda, ina win. Hawapendi kushindanishwa na watu wengine kwa sababu wao wanaamini ni majanti. Kwa sababu gani? Hakuna, no doubt, hawa ni wasanii wakubwa Afrika Mashariki na Kati. Leo naomba nizungumze hiki. Unajua Kuna vitu sisi tunazungumza ukweli, hatutaki kuegemea upande wa nani, si nani nani, lazima tuambizane ukweli. Na challenge ambayo tunayo, watu wengi waga hatutaki kuongea ukweli. Watu wengi waga hatupendi kuwa challenge wasanii. Watu wengi hatuzungumzi ukweli kwa kuhofia kitu fulani. Sisi tunaongea ukweli. Diamond ndio msanii mwenye mafanikio zaidi Afrika Mashariki na Kati. Diamond ndio msanii mkubwa. Ndio msanii mkubwa Afrika Mashariki. Diamond ndio msanii mkubwa Tanzania, mkubwa na mwenye mafanikio Afrika Mashariki na Tanzania. Mimi naamini hata Alikiba alipo, hata Harmonize alipo, Ray Vanny, msanii wote walipo, akina Chameleone, akina nani walipo, wanaamini kabisa mshikaji ana mafanikio zaidi. Wanaamini jamaa ametoboa zaidi. Kwa nini leo tunamtaja Burna Boy kama msanii mkubwa Nigeria na Afrika? Vitu alivyovifanya hakuna mtu ambaye kafika. Show alizozifanya kwenye viwanja, akapiga mashow kwenye UEFA, kwenye nini, hakuna msanii wa Afrika amefanya. Ndio ana tuzo kubwa zaidi duniani, Grammy na nini. Ili uwe mkubwa juu ya Burna Boy, inawezekana akafanya mashow kwenye viwanja, kwenye arenas na nini, lakini Wizkid, Davido pia wamefanya. Haina shida. Inawezekana na ngoma zimefanya vizuri sana, lakini Davido, Wizkid pia wamefanya. Lakini kuna vitu yeye amevifanya wenzake hawajafanya. Kufanya show kwenye finali ya UEFA, kufanya show NBA All-Star finali, kuchukua tuzo za Grammy nyingi. Unaelewa vizuri? Albamu yake kubeba tuzo. Yaani na vitu vingi kafanya, wasanii wenzake hawajafanya. Ndio msanii anayelipwa kwa show. Ili uwe mkubwa, ili ujiite mimi ni mkubwa zaidi ya Burna Boy, ni lazima ufanye vitu ambavyo ni vikubwa zaidi ya Burna Boy. Hata Burna Boy atasema yes, jamaa mkubwa. Hata Wizkid na Davido walipo wanajua kabisa Burna Boy ni mkubwa kwa sasa hivi currently, kwa sababu kuna vitu wamevifanya wao hawajafanya. Kwa hiyo ili uwe mkubwa juu ya Burna Boy, ni lazima ufanye vitu ambavyo viko juu ya Burna Boy. Usijikompiti tu unajiita mimi mkubwa zaidi ya Burna Boy, yeye anakuangalia tu, watu wanakutazama tu. Kwa hiyo fanye vitu ambavyo ni vikubwa zaidi yake, utaitwa mkubwa. Collabo, andaa show zako kubwa za peke yako, kuwa wewe ndo main kwenye show, tutakuita wewe ni mtu mkubwa kwenye industry. Narudi Tanzania. Nimesema Diamond ndo msanii mkubwa kwa sasa hivi na kuwahi kutokea. Kwa sababu gani? Nitakupa sababu. Moja, Diamond amefanya show nyingi kubwa kwenye mataifa ya Afrika na hata nje ya Afrika zaidi ya msanii yote Tanzania. Gabon, Sierra Leone, wapi. Diamond kafanya show kwenye ma-event makubwa. Moja, utoaji wa tuzo za Afrima. Mbili, utoaji wa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika ambaye alikuwa anapewa Sadio Mane, ilifanyika Cairo. Tatu, kufanya show kwenye ufunguzi wa michuano ya AFCON. Unanielewa eh? Hilo ni la kwanza. La pili, Diamond ndo msanii mwenye kolabo kubwa na nyingi zaidi Afrika Mashariki. Kina Rick Ross, akina Neo, akina Omarion, akina Morgan Heritage, akina nani, akina nani, akina nani. Kolabo kubwa zaidi na nyingi. Tatu, Diamond ndiyo msanii mwenye tuzo nyingi. Tuzo nyingi tu za international, za kimataifa nyingi. Diamond ndio msanii ambaye ana mafanikio kwenye mziki, tuna uwekezaji anaoufanya. Unanielewa eh? Sasa ili ujiite msanii mkubwa zaidi ya Diamond, it means ni lazima ufanye vitu vikubwa zaidi ya Diamond. Mimi siongei kusema naongea upande na mpendelea Diamond. No. But we have to talk ukweli ili iwe changamoto kwa hao wengine na iwe chachu kwa wasanii wanaokuja ambao huenda kwa namna moja ama nyingine mtu anajifananisha na Diamond kwa Tanzania. Kwa Africa it's okay. Afrika tunajulikana Diamond huwezi kumrate. Hiyo nishazungumza kwenye recap zilizopita. Huwezi kumrate mbele ya Wizkid, Burna Boy, Davido na nani. Huwezi kumrate. Wale ni wakubwa. Wamefanya, hata Diamond yeye akikaa anajua kuna vitu wao wamefanya yeye hajafanya. Kwa hiyo kwa Tanzania sasa, ili uwe mkubwa zaidi ya Diamond, it means lazima ufanye vitu ambavyo ni vikubwa zaidi ya Diamond. Lazima ufanye collab nyingi kubwa. Lazima uandae show zako nje ya Tanzania kubwa. Lazima ubebe matuzo makubwa. Lazima uone mafanikio, uwekezaji wako kwenye mziki ukoje na vitu kama hivyo. Jana aliposti Chike, msanii ambaye kashirikiana na Diamond kwenye ngoma ya Mabebi. Ngoma ya Mabebi ya Diamond ndio ngoma ilikuwa ni most popular video Nigeria. Katika video 100 Nigeria, yenyewe ndio ilikuwa inaongoza. Alafu inamfuata Omah Lay Reason, ikafuata Asake ya Mapiano, akafuata Shallipopi, Zlatan, Fireboy, DML, Elon Musk, ikafuata Ebenezer, Nathan Bass featuring Victor Oreze, alafu Asake Basquiti, sui Basquiti sui na nani. My Baby iko namba 1. Sio kwamba ina viewers wengi, ilikuwa ina viewers 3.3 million, lakini Omah Lay ana 5.1 million, Asake ana 1.1 million, alafu hawa Shallipopi ana 634K, alafu Ebenezer na 4 millions, alafu mwingine ana 4.6 million Asake. Lakini Diamond ana 3.3, but most popular. Kuna vitu lazima tuvizungumze. Wa Nigeria wakipata nafasi kama hii, wasanii wao huwaga wanavizungumza kwa ukubwa sana. Lakini sisi hatupendi kuzungumza vitu vyetu kwa ukubwa, vitu vyetu vya wasanii wetu kwa ukubwa zaidi. Lazima tuvizungumze na sisi kwa ukubwa kama media. Diamond ndio jana alikuwa most popular video kwa Nigeria. Wapo kina Wizkid, kina Davido, it means na wao wanaangalia YouTube. Mimi sio mpenzi sana wa YouTube, lakini ni moja ya platform kwa sababu sasa hivi wameweka category ya muziki. Zamani haikuwa official kabisa, lakini nowadays ingawa inawekwa vitu vingi, lakini kuna segment ya videos. Kwa hiyo sasa wale pia wanaangalia YouTube yao, wakiangalia wanamuona Diamond most popular video ya kwake ya My Baby akiwa na Chike, msanii kutoka Nigeria. Hii ni alama kubwa sana, ni alama kubwa sana. Hivi vitu ndo tunavipigiaga kelele kila siku. Lazima tufanye kazi ziwaguse watu wenye mafanikio zaidi. Lazima wasanii wetu wafanye muziki ambao utakopiti na wasanii wenye mafanikio zaidi. Sio lazima iwe Nigeria, inaweza ikawa hata Marekani. Lazima wasanii wetu wafike level hiyo. Kwa hiyo video ya Diamond ikawa popular Nigeria, kitu ambacho wasanii wetu ni ngumu sana kufika level hiyo. Mara chache sana itafika trending Nigeria, itakuwa nafasi ya 10, itakuwa nafasi ya 10 na kitu, lakini kuwa most popular video kukaa juu pale huwaga ni nadra sana. Ndio kitu ambacho Diamond kakifanya kwenye My Baby. Na ameifanya kwa sababu gani? Kwa sababu amemshirikisha msanii wa Nigeria. Sawa, ndio maana, na hiyo ndio tafasiri ya kufanya collabo na wasanii nje. Ameenda pale kwa sababu ya Chike. Chike kule ana nguvu Nigeria, Diamond pia ana nguvu Nigeria. Kwa hiyo ukichanganya vile vitu, ndio maana ile video imefika